Na mpenzi mtazamaji wa kundi la darasa la Kaka Fred, ni kwa mara nyingine tena niseme kwa mara ya kwanza basi tunawaletea ama nakuletea kipindi hiki, na kwenye makala haya ama kwenye darasa hili basi tutaweza kujifundisha mambo mengi, haswa msamiati na maneno mapya ambayo naamini mwisho wa siku yatakufundisha. Karibu kwenye jukwaa hili, naitwa Mwalimu Kaka Fred, nyuma ya bomba bila shaka ni shuta mlengaji Papa Hiran Mugaisi. Tafadhali usisahau kubofya kile kitufe chekundu ili kwamba chochote kitakachokuwa kikitupwa humu basi uwe wa kwanza kukiona. Tazama na utupe maoni pale chini. Leo hii basi tutaangazia msamiati wa shuleni. Wajua hili ni darasa, na darasa au darasani, unajua darasa siku zote huwa ndani ya shule bwana. Kwa hiyo shule lazima tuangazie ni maneno yapi yanayotumika pale shuleni. Kwa mtazamaji au kwa mwanafunzi, hasa mwandishi wa insha, tafadhali jaribu kutumia maneno haya ili kuboresha lugha yako ya insha au insha yako iwe ya kiwango cha juu. Moja kwa moja shuleni. Naam, shuleni ni pahali au mahali ambapo wanafunzi huenda kufundishwa. Shuleni. Kwa hivyo tunaangazia msamiati wa shuleni. Shuleni ni mahali ambapo wanafunzi au watu huenda kupokea masomo au mafunzo au mafundisho tofauti tofauti. Kwa hivyo moja kwa moja tutaanza baadhi ya yale maneno au misamiati inayotumika pale shuleni. Kwa mfano, neno la kwanza ni uzio au ua. Uzio au ua. Ua ni ule mzunguko wa shule. Mathalan, ama lugha nyingine watu tunaita fence katika lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo huo ni uzio au ua. Kisha kuna hili neno jingine. Kabla ya kufika kwenye shule lazima ukutane na geti au lango la shule. Kwa hivyo lango katika lugha ya Kiingereza basi ndio mnaita geti. Kisha pale kwenye langoni kuna huyu mlinzi. Huyu mlinzi tunayemuita bawabu. Bila shaka ni bawabu wala sio bawaba, kwa sababu unaposema bawaba basi na maana nyingine. Kwa hiyo kuna bawabu, na hicho chumba chake bila shaka tunakiita chumba bawabu. Naam. Aha, pale shuleni mtazamaji, kuna maneno mengi, yale mandhari yamezungukwa na vitu vingi. Kwa mfano kuna misala kwa maana ya vyoo, kuna milingoti na vile vile kuna ofisi tofauti tofauti. Na kwenye hizo ofisi, hebu tuangalie ofisi ya mwalimu kuu, tuite tu ofisi, inaitwa ofisi. Kisha kuna majilisi. Majilisi ni kile chumba wanamokaa walimu, na mara nyingi hufanyia mikutano yao, husaishia vitabu. Katika lugha ya Kiingereza mnaita staff room, basi ndio majilisi. Kisha kuna hiki chombo kidogo cha kauri au plastiki cha kutilia wino, na aghalabu huwekwa kwenye kijishimo katika dawati, haswa kwa mwanafunzi. Basi hicho kishimo kinaitwa kidau, inaitwa kidau. Mtazamaji, kile kichumba ama tuseme sehemu iliyohifadhiwa kwa ajili ya kuhifadhi vitabu vya kusoma, basi sehemu hiyo inaitwa maktaba. Ni sehemu au nyumba au chumba kilichohifadhiwa kwa ajili ya kuweka vitabu, basi kinaitwa maktaba. Pale pale anayefanya kwenye maktaba anaitwa mkutubi. Kwa hivyo uweze kuelewa hivyo. Kisha kuna maabara. Maabara ni chumba cha utafiti katika lugha ya Kiingereza. Naam, katika lugha ya Kiingereza naitwa naam, fikiri limenitoka kabisa. Ikiwa wewe ni msomi basi unaweza weka maelezo yako pale chini. Hicho chumba cha maabara katika lugha ya Kiingereza basi inaitwaje, utanitaarifu. Kisha kuna hiki chumba bwalo. Naam, bwalo ni ukumbi mkubwa uliotengewa kwa ajili ya mankuli au kulia chakula. Katika lugha ya Kiingereza bwalo ni dining hall. Naam, dining hall. Kisha kuna paredi. Paredi ni mahali wanaposimama wanafunzi, vile vile huitwa gwaride. Naam, kisha mtazamaji wangu kuna hili neno ama hichi kitendo cha kusoma maandishi kwenye kitabu. Naam, huko ni kutaali, taali. Naam. Kisha kuna hili neno sahifa. Naam, sahifa ni upande mmoja wa karatasi.
iliyoandikwa pande zote mbili. Kwa hivyo ule upande mmoja basi unaitwa sahifa. Kisha kuna silabasi. Silabasi ni orodha ya mambo muhimu ya kufundishwa katika somo fulani. Na mtazamaji, vile vile kuna pale shuleni utapata kuna walimu na kuna huyu naibu wa mwalimu, kuna mwalimu mkuu, kuna naibu wa mwalimu mkuu na vile vile tuna mwalimu mwandamizi. Kwa hivyo mwanafunzi unapoandika insha yako hakikisha unatumia yale majina ama yale maneno mwalimu mkuu, mwalimu mwandamizi, na vile vile kuna viranja tofauti tofauti kutegemea viwango au kutegemea na ratiba ya viwango katika shule yako. Kisha kuna sare. Sare ni mavazi maalum ya mwanafunzi, ni sare. Bila shaka sare inaweza ikawa ya mwanafunzi wa chuo kikuu, sare inaweza ikawa mwanafunzi anayesomea taaluma ya unesi au utabibu au udaktari na kadhalika. Na vile vile kuna shajara, kile kijitabu kidogo kinachoandikwa matukio ya kila siku kama vile kumbukumbu. Lugha ya Kiingereza mnaita diary. Na kisha kuna vile vile kuna neno jingine kama vile tahini. Kutahini ama tahini ni kupima tu uwezo wa uelewaji wa mwanafunzi pale shuleni. Baada ya kusoma fundisho fulani basi huenda ukatahiniwa. Kisha kuna tamrini. Tamrini ni yale mazoezi yanayotolewa baada ya somo fulani au na baada ya somo au kipindi fulani, basi ndiyo tamrini. Kwa mfano mwalimu anapofundisha hisabati, baada ya muda ama dakika 30 hivi anawapa maswali. Kwa hivyo yale maswali basi ndio tunayaita tamrini. Na kisha kuna dahalia. Dahalia hili ni bweni la wasichana pale shuleni. Ndapo shule yako basi ni shule ya bweni. Bweni la wasichana linaitwa dahalia, ili hali bweni la wavulana basi hilo laitwa gane. Na mtazamaji wangu, nafikiri unaweza kujifundisha kila leo. Kisha kuna hiyo kalamu ya wino iliyoundwa kwa kibati. Naam, iliyoundwa kwa kibati chenye ncha na mara nyingi huchomeka kwenye kalamu ili kuandika. Basi hicho ama hiyo kalamu inaitwa nibu. Hiyo kalamu inaitwa nibu. Na vile vile kuna baadhi ya vifaa vinavyotumika pale darasani ama pale shuleni. Mathalan kuna kibanio. Kibanio basi ndicho kinachoitwa stapler. Ni vile darasa langu nimesahau kwenye majilisi au majilisini, lakini inshallah kwenye vipindi vijavyo basi nitatembea navyo niweze kukuonyesha. Tukimaliza kuna loho. Loho ni kitu kinachoandikwa juu yake, kwa mfano karatasi au ubao. Naam, kinaitwa loho. Na unajua kwamba kuna tofauti ya loho. Kwa mfano hii inaitwa chipboard, na vile vile kuna ule ubao wa kawaida tu pale darasani. Basi nikifunga kuna shanta au mkoba. Mara nyingi hiki ni kifaa au ni mkoba ubebwao shingoni, mgongoni na wanafunzi. Mtazamaji wangu, asante sana kusikiliza na kutazama kipindi cha Darasa la Kaka Fred. Kwa hiyo ningependa kukupa mapumziko mafupi, lakini kabla ya kuondoka hakikisha umebofya kile kitufe chekundu ili chochote kitakachomwagwa au bwagwa humu basi uwe wa kwanza kukiona inshallah. Nashukuru sana, zidi kutazama, zidi kunipa maoni. Kumbuka nimekuuliza pale maabara katika lugha ya Kiingereza basi anaitwaje? Weka tu pale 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 chini kwenye comment, mimi nikipata basi nitakushukuru sana siku zote, na kuacha kwa msemo mmoja tu kwamba sio wote wanaoenda matangani basi huenda kulia. Wengine wanaenda kuhakikisha wajue, je, marehemu amezikwa kulia au kushoto? Tafakari. Tukutane tena kwenye makala yajayo. Niite mwalimu Kaka Fred. Salute.